Nitoe shukrani za dhati kwa waandaaji wa mashindano haya kwa uamuzi wao wa kuona ninaweza kuja kufungua mashindano haya ambayo yanatengeneza historia na kuendeleza ndoto za watu ambao wakati mwingine ingekuwa ni vigumu sana kuwafikia na kuona vipaji vyao, historia na ndoto zao zinatengenezwa ili ziende kuwa za kweli. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson kwa maono yake ya kuwagusa wananchi wa kawaida kwenye nyanja mbalimbali, ziwe za kiuchumi, sanaa na kadhalika, ili mradi tu kila mmoja ambaye anaweza kuguswa aweze kufikika na kuona manufaa ya kuwepo kwa mbunge huyu katika jimbo hili. Ni muhimu sana. Wakati wote nimekuwa nikiwaambia kwamba fursa tulionayo ya kumpata mbunge anayejali na kuangalia maisha yetu wakati wote ni fursa ambayo huwa haiji mara nyingi. Tuendelee kumuunga mkono mbunge huyu kwa sababu ya maono na mtazamo wake kwa wananchi wake. Leo hayupo hapa, lakini alipanga kufika. Nimekuwa nikiwasiliana naye akaniambia ameelekea Rufiji kwa tukio maalum la kitaifa, ndio maana hakuwepo. Lakini katika mazingira ya kawaida, kwa nafasi alionayo, ingekuwa mtu mwingine haingekuwa rahisi kila baada ya wiki, wiki mbili kumuona akiwa jimboni, maana majukumu yake ni wengi, lakini anaona thamani ya waliompigia kura. Tulia Ackson oye! Nyinyi ni mashahidi. Inawezekana tangu uhuru huyu anaweza kuwa mbunge wa kwanza wa tabia na mwenendo wake. Kwa hiyo niendelee kuwaomba muungeni mkono atekeleze majukumu yake vizuri kwa ajili ya maisha yenu ya leo na kesho. Sisi tunapita tu hapa duniani, sio watu wa kudumu. Kwa hiyo mtu anapopata fursa akakumbuka alikotoka, tunapaswa kumwenzi ili aweze kupata muda wa kutosha kwa kipaji chake na vipawa alivyopewa na maono yake aweze kutufikisha alikokusudia.